Alikiba aingizwa matatani na Mwijaku. Mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa ni mtu mzima Mwijaku, kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia harakati zake za hapa na pale zinampa nafasi kubwa yeye kuendelea kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna kubwa ambalo amelifanya na taharuki imekuwa ni kubwa sana kwa washikaji mbalimbali, lakini pia limekuwa gumzo kubwa sana kwa watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kimuhusisha yeye Mwijaku pamoja na mtu mzima Alikiba. Na mara nyingi sana watu wanazungumzaga kwamba Alikiba si mzungumzaji sana kwenye mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, haswa kuhusiana na ubishani ama vitu vyovyote vile ambavyo vitakuwa havijakaa sawa kwa upande wake, waga anaona kwamba hakuna haja ya kuvizungumzia, si ndio? Sasa Mwijaku bana, kwa siku hizi za karibuni amekuwa ni mshikaji ambaye anazungumza mambo mengi sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku bana, kwenye kuhusisha kwake tofauti kati yake yeye Mwijaku na Diamond, basi anamhusisha mpaka Alikiba, na hapa ndipo ambako mkanganyiko umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe kwamba mpaka sasa hivi kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwijaku kumhusisha mkurugenzi wa Wasafi Media na Wasafi Lebo, namzungumzia mtu mzima Nasib Abdul, kujihusisha na mambo ama kujihusisha na utumiaji wa mihadarati, nazungumzia madawa ya kulevya. Hili jambo bana limekuwa linaelekea kama wiki moja hivi tangu aanze kuzungumza mambo haya, na mwisho wa siku kasi yake ya kuzungumza haya mambo imekuwa ni kubwa kinoma noma, na mwisho wa siku sasa taharuki imekuwa kubwa kwa washikaji mbalimbali, na ukizingatia katika nchi hii ya Tanzania ama utamaduni wetu, haya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea mara nyingi waga hayazungumzwi sana, na tukiona tu pale ambako mtu anakuwa anazungumza sana, basi tunakuwa tunaona kama yes, hapa kuna ukweli ndani yake, si ndio? Mwijaku bana, kwenye peji ya kwake mtu mzima Alikiba aliposti kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Lala. Ni ngoma yake mpya ina la la la, yes, double L, kuna double A pia. Sasa mwisho wa siku bana, akawa ameuliza mashabiki zake hii ngoma itoke lini. Pale chini Mwijaku akaja akacomment, na kile ambacho amecomment ndio kikazua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba wanyooshe mamai zao, waendelee kula maunga yao, au sio? Hapa chini akaandika konyo zao. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiposti mtu mzima Alikiba. Sasa watu wakawa wamechukua hii kauli ya waendelee kula maunga yao, na juzi kati tu Mwijaku aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram akasema kwamba Mwambino madawa ambayo amekuwa akiyatumia sasa hivi yanampelekea pabaya kwa sababu amejikuta akilala nje ya nyumba, au sio? Sasa taharuki imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaamini kile ambacho anakizungumza Mwijaku kinawezekana kikaa kina asilimia ya ukweli, japo kuna baadhi yao pia bado hawaamini kile ambacho kinaendelea. Lakini nikukumbushe kwamba Mwijaku ni miongoni mwa washikaji ambaye watu wengi huwaga wanamchukulia tofauti, lakini kuna time mimi huwaga namuelewa kwa kile ambacho anakuwaga anakizungumza. Unajua hizi issue za kuzungumza kwa Mwijaku zimekuwa ni issue fulani hivi ambazo zinabidi zichukuliwe umakini mkubwa, haswa kwenye hili ambalo amekuwa akiendelea kulizungumza kuhusiana na mtu mzima Diamond, japo mara nyingi kwenye posti zake huwaga hamtagi Diamond, lakini moja kwa moja sisi huwaga tuna relate na kile ambacho kinaendelea, na tukiunganisha dot tunakuwa tunapata jibu kamili kwamba anayezungumziwa hapo ni Diamond. Lakini sijajua pia kwa upande wa Diamond kuhusiana na reaction yake kwenye haya ambayo anakuwa anaendelea, kwa sababu hapa inahusishwa issue ya brand, na brand bana ni kitu ambacho kwa upande wa Diamond amekitengeneza zaidi ya miaka 10 ya mziki wake, lakini pia ametumia gharama kubwa sana mpaka kujisimamisha pale ambako amesimama. Hizi issue za uchafuzi wa maneno na mishe kama hivi zilimtokea Aunty Lulu, nikukumbushe kwa alivyomzungumzia Alikiba vibaya, hasa kuhusiana na ngoma yake ya Mahaba. Kwenye ile video kulikuwa kuna makeup ambayo alikuwa ameipaka Alikiba. Kwa hiyo Aunty Lulu bana akatembea na ule upepo, unajua yeah. Sasa kuhusiana na brand ya Alikiba na namna ambayo amekuwa akiipigania brand yake, Aunty Lulu akajikuta yuko matatani na kupelekwa katika vyombo vya sheria. Nazungumzia alifikishwa kwenye vyombo vya usalama, alifikishwa polisi. Lakini sasa kwa upande wa Mwijaku hatujajua nini ambacho kinaendelea, na hii inawezekana kwamba ni drama ambazo zinaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Diamond, kwamba ni watu ambao wanafahamiana vyema kabisa, na inawezekana kwamba hakuna tofauti yoyote ile ambayo iko kati ya Mwijaku pamoja na Diamond. Yaani ni kamchezo fulani hivi ambako kanachezwa ka kibiashara. Na nikukumbushe kwamba kulingana na kile ambacho wakurungu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana kwenye namna ambayo Mwijaku amekuwa akidiss Wasafi, akimdiss Diamond, kuna namna fulani hivi ambayo inaonekana wako kwenye swala moja la kibiashara, kwa sababu nikukumbushe kuna baadhi ya matukio ambayo ya Wasafi yakitokea, Mwijaku huwaga anaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na akiaposti anakuwa anaandika caption ambazo zenye lengo la kuonekana kwamba kile ambacho kinaendelea kama anakishusha thamani ama anakidis, lakini mwisho wa siku ndo haya promotion yenyewe ambayo anakuwa anaifanya. Unajua kwenye wafanyabiashara wana njia nyingi sana za kufanya biashara, lakini kwa sasa hivi kwa upande wa Mwijaku biashara yake imezidi kuwa kubwa haswa na kampuni ya Wasafi. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaunganishwa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kati ya Mwijaku pamoja na Diamond. Yes, sasa watu wanasema kwamba hizi ni drama tu ambazo zimeamua kufanywa kati ya Mwijaku pamoja na timu nzima ya Wasafi Lebo. Lakini naomba nikukumbushe kile ambacho ameambiwa Mwijaku kuhusiana na namna ambayo amekuwa akizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, kibinadamu bana, kuna comment ambazo huwaga zinaumiza, eh? Yes, anakutana nazo, na kama akikutana nazo reaction yake huwaga ni ipi? Na hii mapema leo Mwijaku alikuwa kwenye kituo cha redio, nazungumzia Clouds FM, na jamaa bana alisema kama ifuatavyo. Alisema, mimi siumii mtu akinisema kwenye mitandao ya kijamii, kwanza sina muda wa kusoma comment, na haimaanishi kwamba naogopa, ila sina muda wa kusoma comment za waja, maana ili uende mjini lazima uniseme. DC Mwijaku, haya ndiyo ambayo ameyazungumza leo kwenye kipindi cha Leo Tena. Yaani kulingana na haya ambayo yanaendelea kuhusiana na komenti zake, kuhusiana na yale ambayo anazungumza kuhusiana na Diamond, kuhusiana na Alikiba, kuhusiana na Harmonize, kuna mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni kusii kwamba uendelee kukaa na sisi, na ili uendelee kukaa na sisi, cha msingi kabisa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe kupitia Kim Media, ujiwekee nafasi nzuri ya wewe kuwa katika familia kubwa ya Kim Media. Na pointi ya msingi ya wewe kuwa katika familia hii, utakuwa unapata nafasi ya upendeleo kabisa kupata habari zetu. Wewe unakuwa ni wa kwanza kuzitazama, lakini pia unakuwa kwanza kufurahia. Lakini nikukumbushe kwamba hakikisha kile ambacho unakitazama au kitazami peke yako, nazungumzia kwamba una share, si ndio? Na huo ndio ukarimu mzuri. Share na washikaji zako zaidi ambavyo utakuwa unaweza. Share na washikaji zako, ndugu jamaa na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Bana, 2023 tumekuja kivingine kabisa kuhakikisha kwamba tuna sakura katika machimbo yote kuletea update ambazo zimekamilika, update zenye ujazo, lakini pia tunakuwa tunakusanua, tunakupa maelimu, tunakupa maujanja kibao ambayo labda ulikuwa uyafahamu, unakuwa unapata nafasi ya kuyafahamu hapa hapa kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers. Again, ukinifuata kupitia IG yangu utakuwa umeitisha kina mwanoma, na mimi natumia Otman Rogers, nasomeka kama OTUMANI, si ndio? Yani Otman Rogers, utakuwa umeitisha kina mwanoma pale mjini Instagram, si ndio? Kuna mengi sana ya kufanya, make sure kwamba hauchezi mbali na Kim Media. Ni kuambie kwamba mpaka time nyingine tena, kwa sasa hivi ni kuage.